Bila shaka mpenzi mtazamaji, huyu ni Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi, Bungoma County Mashinani. Niko mashinani hapa kuhakikisha kwamba nawaletea mambo mageni. Hapa penye tuko hapa ni tuko Matisi sub location, Miento location, Bogoli wote Webuye West, Bungoma County. Kuna swala ambalo linanisumbua sana na saa zingine unakuwa mjinga ndio upate majibu mengine. Sijui kama watazamaji mnaona hili chumba, this project. Mimi nimeshindwa kujua ni nini. Ndio unaona leo nimeamua angalau tuangazie na mtuambie nini kinaendelea. Kwa sababu ni kitu ambacho imekuwa hapo kwa muda mrefu for more than I think 5 years. Eh? A stalled project, a mega project like this one. This is evident and the velocity that our leaders have failed to do their job. They are very irresponsible. Hmm? Imagine kuweka pesa mingi kwa project kama hii alafu inasimama. Yani hiyo ndio huwa unasema hiyo it's like corruption, kwa sababu wewe huwezi anza project kama hizi unatumia taxpayers money na haifanyi kazi. Swali lenye nauliza viongozi wetu wa Bungoma County, hii project ni ya nini? Na hii pesa yote yenye ilienda hapa ya wananchi, taxpayers money, kwa nini iliharibiwa hivyo? Swali lingine la pili, viongozi wetu kutoka hapo Webuye West, Bogoli wote hapa hivi, hii project vile imesimama hapa, kitu gani mmefanya kuhakikisha kwamba wananchi, the environ of Webuye West, hapa Matisi and other areas Matulo zinafaidika na nini? Hiyo ndio swali nauliza. Sasa ingine ni vizuri kuuliza maswali ndio mjibiwe, lakini wale ambao mnanisupport pale kwa mtandao, ebu weka hapo comment tujue shida iko ni nani. How can a stall big project like this one inakwama na tuna viongozi kazi gani wanafanya? Hmm? Hiyo ndio swali mimi tunauliza. Tuko mashinani kuhakikisha kwamba tunawaletea mambo. Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi.